بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا رب إلهي بك أستجير ومن يجاري سواك. أنا إن بكيت فلن غلام على البكاء، فلا طالما استخلقت في العصيان. يا واحد في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت مولاي لباني لباني. أنسى فتذكرني فكيف أنساك يا من لست تنساني. صلاة وتسليما على بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، اسمعوا ماذا يقول مولانا عن هذه اليوم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الله الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياه من النار. إخوة الأعزاء، أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي، ومن يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Vipenzi vya Allah, ndugu zangu Waislamu, kwanza kabla yote nitaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye Waislamu kwa huruma wake na utukufu wake katujalia siku nzito kama hii ya leo, katujalia sote kabisa tukiwa hadhir katika Masjid Muzdalifah. Waislamu, si kwa ujanja wetu wala si kwa sababu labda sisi ni wafanya ibada kuliko wengine, au si kwa sababu labda sisi tupo shapu kuliko wengine, lakini Allah Rabbul Izza wa Jalal kanipendelea mimi, kakupendelea wewe, katupendelea sote Waislamu tuwepo hayan, tukiwa wazima na tukiwa na afya ilikuwa tele, tukiwa ndani ya Masjid Muzdalifah Waislamu, wallahi ni kwa huruma wake na mapenzi yake Allah tabarak wa taala. Maana wapo wengi walitamana wao wazipate siku kama ya leo, lakini Allah Rabbul Izza wa Jalal akawa ni mwenye kupendelea sisi Waislamu. Rehma na amani nimwombe Allahu Rabbul Izza wa Jalal zimwendekezo umar mwingine ni mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chake Allah Rabbul Izza wa Jalal, yena alizi masahaba zake na Waislamu wote watakaofuata siku ya Kiyama. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa Waislamu hao, Allahumma amin. Watukufu Waislamu, ama kisomo chetu cha leo Waislamu, unwanu ya khutba yetu ya leo inakuja kwa jina ya kwamba arbaatun min alamati shaqawa, mambo manne ni katika alama za mja kuangamia. Arbaatun min alamati shaqawa. Khutba yetu ya leo Islam inwanuha yaqul arbaatun min alamati shaqawa, mambo manne ni katika alama za mja kuangamia. Ndugu Waislam, akhi alfadil, ndugu Yangu Muislamu, jambo la kwanza nitapenda tu pamoja nasi, maana mambo haya yenye kuangamiza wanachuoni wamekubaliana ya kwamba maneno haya wakaleta katika mfumo huyu ambao ni arbaatun min alamati shaqawa, mambo manne ni yenye kuangamiza mja wa Islam. Jambo la kwanza, nisyanu dhunubi almadhiya wa hiya inda Allahi almahfudha. Ndugu Waislamu, tunaambiwa ya kwamba mambo manne haya, moja ya mambo manne ambayo jambo la kwanza tunaambiwa kwamba nisyanu dhunubi almadhiya wa hiya inda Allahi mahfudha. Jambo la kwanza ni mtu kusahau makosa aliyomkosea Allahu Rabbul Izza wa Jalal. Ni mwanadamu anajisahaulisha Waislamu, ima kasahau kwa ukweli au kajisahaulisha makosa yote aliyoyatenda Waislamu siku zilizopita Waislamu. Hili ni katika mambo ya kuangamiza Waislamu. Ikiwa kama wewe tabia zako kabisa ni mwenye kuyasahau madhambi uliyoyatenda jana na juzi na kesho kutwa na mtandogo wa Islam, ukawa ni mwenye kuyasahau madhambi hayo, tambua kwamba wallah, hii ni alama kuonyesha kwamba wewe ni mwenye kuangamia Waislamu. Ndugu Muislamu, jambo la kwanza ni mja kujisahulisha au kuyasahau mambo ambayo makosa ambayo aliyomkosea Allahu Rabbul Izzati wa Jalal siku zilizopita au miaka iliyopita, ukajifanya kuwa kama umeyasahau, na hali ya kuwa makosa haya kwa Allah Rabbul Izzati wa Jalal wallahi yameandikwa. Muislamu, ikiwa kama wewe ni mwenye tabia hizi akhlaq au mwenye tabia mbaya kama hizo Waislamu, za mwenye kujisahulisha, mwenye kutokukumbuka au kujifanya kuwa kama umeyasahau mambo uliyomkosea Allah tabarak wa taala, labda uliyotenda jana usiku umeshayasahau, labda uliyotenda siku zilizopita wewe uliyasahau, au mambo uliyofanya miaka iliyopita ukawa wewe ni mwenye kuyasahau. Tambua ya kwamba wallah uliyoyatenda haya mbele yake Allahu Rabbul Izzati wa Jalal wallahi amehifadhiwa, na hii siku ya Kiyama Allah atakuonesha jambo moja baada ya lingine sawa na yale ambayo wewe uliyosahau kwayo. Ndugu Muislamu, hili ni katika alamatu shaqa wa Islam. Ndugu Islam, na Allah tabaraka wa taala anatufahamisha ndani ya Qur'ani, ndani ya suratu Zumar wa Islam aya ya 7, akituonesha ubaya wa mja mwenye kuyafanya majambo kisha akawa ni mwenye kuyasahau, akajifanya kuwa kama mambo haya madhambi haya ameyasahau Waislamu. Lakini mwanadamu mzuri ni yule ambaye atakayetambua kuwa kama mkosea Allah, akawa ni mwenye kuyakumbuka makosa yake, kisha baada ya kuyatambua makosa yako ukakaa chini Waislamu, ukamtaka Allah msamaha, kama gisa alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kullu bin adam khata wa khair khata'ina tawabin, hakika kila mwanadamu Waislamu ni mkoseaji, lakini mkoseaji mzuri ni yule ambaye atakayetambua makosa yake aliyofanya usiku, makosa aliyoyatenda labda siku zilizopita, makosa uliyoyafanya Muislamu labda miaka iliyopita. Tambua kuvuta taswira Uislamu, labda uyakumbuke makosa yako haya. Kaa chini Muislamu, kisha tazama ulipokosea, mrejee Allahu Rabbul Izzati wa Jalal. Utapomrejea Allah, basi wewe katika alama hizi nne za kuangamia Muislamu, wallahi utakuwa wewe umenusurika na alama hizi Waislamu, utakuwa umekwenda na maji kabisa Waislamu. Mtume atuambia kwamba Allah anatuambia katika sura Zumar kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wala yarda lilibadihi al-kufr wa in tashkuru yarda lakum wala taziru waziratu wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbiukum bima kuntum ta'maluna innahu alimun bidhati sudur. Allah Rabbul Izzati wa Jalal anatufahamisha Waislamu, anasema kwamba in takfuru, ikiwa kama utamkosea Allah, utamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha ghaniyun ankum, tambua kwamba Allah Rabbul Izzati wa Jalal Waislam amejitosheleza. Allah ni tajiri wa matajiri, Allah amejitosheleza Waislamu. Wala yarda liibadihi alkufr, na Allah tabaraka wa taala wallah hapendi kumwona mja wake akimkosea Allah tabaraka wa taala. Waislamu hapendi kumwona mwanadamu akimfanyia makosa. Hapendi Allah kumwona mja wake akimkosea Muislamu. Wala yarda lilibadi lkufr. Allah tabaraka wa taala, Waislam, wallahi hapendi kabisa kumwona mwanadamu akimkosea, akimfanyia dhihaki. Allah tabaraka wa taala, wallahi jambo hili Allah halipendelei wala halifurahi Muislam, japokuwa Allah ni ghaniyu ankum. Allah Waislam wallahi kajitosheleza kabisa, lakini pamoja na makosa unamkosea usiku na mchana, Allah anasema hapendi kumwona mja wake, hapendi kumwona mja wake akimkosea Waislamu. Wa in tashkuru, na ikiwa kama Allah Rabbul Izza wa Jalal, ikiwa kama mwanadamu utakuwa ni mwenye kumshukuru Allah, ikiwa kama wewe utatambua makosa yako au ukazifahamu neema zake Allah tabaraka wa taala alizokupa kwazo, ukawa ni mwenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala, yarda lakum, Allah tabaraka wa taala atakuridhieni, atakuridhieni. Wala taziru wizratun wala taziru waziratan wizra ukhra. Tambua ya kwamba Muislamu, hakuna mwanadamu ambaye atakayebeba mzigo wa mwenzi wake, hakuna mja yote atakayepeleka makosa ya mwenzi wake. Thumma ila rabbikum marji'ukum, tambueni ya kwamba kwa Allah ndipo tutaporejeshwa sote. Allahu akbar. Fayunabbiukum bima kuntum ta'maluna, na huku Allah Rabbul Izzati wa Jalal akitufahamisha yale yote tuliyojisawisha kwayo, makosa yote uliyoyatenda usiku na mchana, kisha ukawa wewe ni mwenye kughafilika kumtaka Allah msamaha, ukawa wewe ni mwenye kughafilika kwa makosa haya kumrejea Allah tabaraka wa taala. Allah anasema, Allah tabaraka wa taala atakuonesha moja baada ya lingine uliolitenda Muislamu ya siku ya Kiyama, siku ambayo Waislamu, yauma la yanfau malun wala banuna, siku ambayo Waislamu mali zako hazitakusaidia chochote, watoto wako hawakusaidii chochote Waislamu, siku ambayo wallahi, yauma yafiru lmaru min akhi, siku ambayo Waislamu mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abi, baba atamkimbia mwana, mama atamkimbia mtoto wake. Allah anasema, ndugu Muislamu, ikiwa kama wewe utajisawisha makosa haya, wallah Allah tabaraka wa taala atakuonesha moja baada ya lingine, na Allah atakukumbusha kwa yale ambayo Allah yeye ni mjuzi na Allah anafahamu mengi msiyo yafahamu. Innahu alimu bidhati sudur. Na kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Waislam, wallahi ndiye maelekeo yetu sote Waislam. Ndugu Waislam, hii ni hali itanikuta, itakukuta ikiwa kama wewe utajifanya kabisa ni mwenye kujisawisha makosa uliyotenda usiku na mchana. Tambua ya kwamba Uislamu, wallahi, hili ni jambo la kwanza, ni katika alama nne zinazomfanya mwanadamu kuangamia kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, tuone wenye kuyakumbuka makosa yetu. Ikiwa kama utayakumbuka makosa yako, utatambua nini ukifanya kwa Allah, utamtaka Allah msamaha, na ukimtaka msamaha Allah, basi utakuwa mwenye kunusurika katika majanga kama haya, ndugu Waislamu. Ama jambo la pili, Waislamu, dhikru lhasanati almadiya wala yadri aqbalta au ruddat. Ndugu Waislamu, anatuambia kwamba jambo la pili ni dhikru lhasanati almadiya, ni mtu kukithirisha kuyakumbuka mambo aliyoyatenda mazuri. Mtu ametoa sadaka, labda alitoa mwezi uliokwisha, lakini amekaa tu anatangaza nilimsaidia fulani. Mtu amekaa kabisa anayakumbuka mambo yake ya kheri, nilifunga Ramadhani masha Allah, niliwatembelea wagonjwa masha Allah, nilitoa zaka masha Allah, nawasomesha mimi mayatima masha Allah. Ndugu Muislam, anatuambia kwamba dhikru lhasanati almadhiya, mtu kuyakumbuka mazuri mema uliyoyatenda siku zilizopita. Wala yadri, lakini la ajabu Muislamu, unayakumbuka maheri zako, unazikumbuka ibada zako, lakini ndani ya akili yako hujui kuwa kama labda kheri hizi ulizozifanya, je, Allah Rabbul Izzati Jalal alizikubali? Je, kheri zako ulizozifanya usiku na mchana au sadaka uliyotoa unayokumbuka Muislamu, hivi kweli Allahu Rabbul Izzati Jalal sadaka yako Allah alikubali? Ndugu Muislamu, hii ni katika alama za kuangamia Waislamu. Dhikrul hasanati almadhiya, mtu kukumbuka matendo mazuri aliyoyatenda. Mtu kukumbuka Waislamu, anakaa nakumbuka Ramadhani alizozifunga usiku na mchana, anakaa nakumbuka sadaka anazotoa usiku na mchana, na huku akitangaza kwa watu, mnamwona fulani bila mimi hangesoma, mnamwona fulani mashallah alipata degree nzuri ni kwa sababu namlipia usiku na mchana pesa za shule. Mnamwona mtoto wa fulani, mimi ndo nafanya usiku na mchana. Muislamu, unakumbuka kheri zako unazofanya usiku na mchana, lakini la ajabu Muislamu, wallahi wala yadri aqbalta am ruddat, lakini Muislamu huna yaqini ya ulioyatenda mazuri kwa kama Allahu Rabbul Izzati wa Jalal, labda Allah ameyakubali. Elimu ya huna Waislamu, au Allah ruddat, au Allah aliyakataa akarejesha tena mazuri yako na kuyapinga. Muislamu, ikiwa kama wewe utakuwa mwenye kukithirisha kuyakumbuka mazuri uliyoyatenda, tambua kwamba wallahi kitendo hicho Waislamu kitakufanya wewe, kitakunyima uhuru wa kuendelea kuyafanya yalikuwa mazuri. Natambua kwamba wallahi ikiwa kama wewe utakuwa ni mwenye kukithirisha kuyafanya mazuri, haunakumbuka mema yako uliyoyatenda, na hali ya kuwa hujui kuwa kama labda kheri hizo zitenda Allah amezikubali au Allah amezirejesha. Muislamu, ikiwa kama wewe utafanya hivyo, wallahi tambua kwamba tabia hii itakufanya wewe kuona kwamba uliyoyatenda jana ni kheri na ni mazuri kwako, hata ule muda tena kukithirisha kuyafanya ngine mazuri utakosa. Waislamu, ndio maana tukaambia kwamba hii ni jambo katika mambo manne ya kumwangamiza mwanadamu. Muislamu, tumtazame Waislamu, huu ni kijana Waislamu, wallahi aliyafahamu mazuri aliyofunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaitwa nani Waislamu? Huu ni kijana Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Anasema ya kwamba Waislamu, maneno mazuri Waislamu, katika hadithi Waislamu kaipokea, anatuambia kwamba lau alimtu anna Allah taqabbala minni hasanatan wahidatan au sajadatan wahidatan au sadaqatan dirhami wahidatan. Anasema kwamba laiti mimi Abdullah, Waislamu, huyu Abdullah ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema kwamba laiti mimi ningelifahamu, laiti mimi Allah angenijalia nikawa mwenye kutambua kuwa kama mimi kitendo changu kimoja labda wahidatan hasanatan wahida, labda kheri niliyotenda walau moja, au sajadatan wahida, au sijida moja niliyomsujudia kwayo Allah kwenye ibada ya sala, au sadaqata dirhami, au sadaka niliyoitoa walau kuitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Eti ningelitambua walau katika kheri hizi zote nilizozitaja, labda kuna moja tu Allah ameikubali, nikawa kwenda yakini ya kwamba niliyoyafanya mimi leo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakubali, wallahi ningemwomba ya Rabbi, kwa sababu swala yangu leo umeikubali, na kwa sababu leo sadaka yangu niliyoitoa imekubaliwa, na kwa sababu leo mimi nimtembelea mgonjwa kwa mganga, ya Rabbi umenikubalia kheri zangu hizi ya Allah, wallahi sioni umuhimu tena wa kuishi ya Allah, niuwe na kheri zangu hizo. Mtazama watu waliotangulia, watu wa kheri Waislamu, Wao wanatamani, wanasema ya kwamba Waislamu laiti wangelitambua Waislamu kheri moja kwa kama walioitenda kwamba Allah tabaraka wa taala ameitakabali na ameikubali, Allah kairidhia Waislamu, wallahi wangeomba ya kwamba ya Rabbi, kwa sasa tunaomba ya kwamba tuue, niue kabisa, niridhike na hii kheri yangu. Tazama Waislamu. Lakini leo Muislamu anakaa na hadithia kheri alizotenda usiku na mchana, anazungumzia labda mengi mazuri aliyotenda miaka iliyopita, lakini Waislamu yaqini ya kuwa kama uliyotenda kwamba Allah ameyapokea, wallahi ilmu hauna, na ipo kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, tambua kwamba Waislamu wallahi ni katika arbaatun min alamati shaqawa, hii ni katika mambo manne yenye kumwangamiza mwanadamu. Wallahi, ikiwa kama wewe una tabia kama hizo Waislamu, unakaa unakumbuka kumbuka uliyofanya mazuri, tambua kwamba wallahi ni katika alama za kuangamiza. Ama jambo la tatu Waislamu, wanzuru ila man fawqaka fi dunya. Ndugu Waislamu, mtazame Mtu anakatwa anatazama tazama wale ambao wao wamemshinda maisha katika maisha ya duniani. Manake hali yako wewe mashallah ni ya chini, lakini umekaa tu unatazama ule mashallah Allah kamfungulia, maana Allah anampa mtakaye Uislamu na anamfungulia Allah mtakaye. Lakini katika alama za kuangamia, jambo la tatu Uislamu, katika alama za kuangamia ni mtu tu amekaa tu anawatazama wale wote wanakaye mshinda maisha duniani Uislamu, maanake wanamshinda mapato ya maisha. Maanake mtu ana mapato makubwa, Allah amemfungulia masha Allah. Ukienda labda Nyanga na nyumba masha Allah, ukienda Loa na nyumba masha Allah, ukisema Kibe, ukienda moja kwa moja Cape Town na nyumba, nyumba ndio usisemi kabisa, kila sehemu Waislamu Allah kamjalia neema, ana nyumba. Lakini wewe bado maisha yako yapo chini Muislamu, yangaliki chini kabisa, labda hata kula shida kabisa. Ikiwa kama wewe utakalia kuwatazama hawa wanayekushinda maisha, wallahi tabia hii itakufanya wewe kutokumshukuru Allah na kile ambacho Allah kidogo amekupa kwacho, na kitakufanya wewe kujiona kwamba Allah amekubagua, na huenda labda hata ibada yako unayoifanya utaanza kupunguza. Maana katika wale ambao utakawaona kwamba hali zao ziko nzito, utawakuta wengi wao mashallah ni watu ambao ni matariku sala, hata ibada hawazijui kwa Allah tabaraka wa taala. Akili yako inatazama, ona huyu mashallah hali yake nzito, pesa anazo, lakini msikitini simuoni, kwenye kheri simuoni, mbona mimi usiku na mchana nafanya kadha wa kadha, lakini maisha yangu duni. Muislamu, ikiwa kama wewe utafanya mambo kama Uislamu, wallahi utaambiwa kwamba umekwenda na maji, na huenda kama kumrejea Allah ukawa ndani ya hasara Waislamu. Ndio maana watu wa kheri wakasema ya kwamba mwanzoni hapo ilikuwa tukijichanga na watu wenye mapesa mashallah, lakini tumetazama nani ambaye nitakuwa naye kama rafiki. Huu ni katika vigogo watu wa kheri wanasema kwamba siku moja nimeona kwamba acha basi nijichange na watu ni pesa, lakini hali yake Waislamu duni, akawa amejichanga na watu ni kumiliki pesa mashaallah. Lakini la ajabu, ninapokaa nao wananifanya moyo wangu mimi kuwa kustaajabu na kunyongonyeka kabisa, maana wao wanapiga hesabu mali zangu jana mashallah zimeingia liborke 70, wanapiga hesabu Waislamu mamilioni na mamilioni, lakini nitazama hali yangu mimi ilivyo, hali yangu duni kabisa. Lakini siku nikasema kwamba kwa nini nisibadili urafiki, labda niwatazame wale ambao hali yao ni kama ya kwangu mimi. Anatuambia kwamba wallahi, nilipokwenda kujichanga kufanya urafiki na hawa ambao hali yao iko duni, ambao hali yao ni kama ya kwangu, masha Allah, wallahi tulikutanisha masha Allah, tukizungumza letu ni limoja masha Allah. Leo nikizungumza labda jana mashallah nimepata riziki, ndugu yangu jana ulifanikisha kitu gani? Mashallah nilipata kiasi changu alhamdulillah, na wanangu tumeridhika. Utamsikia mwingine mashallah, mimi katika pita yangu mashallah nimepata vijidaga vyangu vya robo mashallah na ugali nimeridhika. Lakini Waislamu, roho yangu ilikuwa iko safi kabisa, maana hawa kauli zao na kauli zangu tulikuwa sambamba kabisa. Ndugu Waislamu, tazama Waislamu, kumbe katika mambo manne ya kuangamiza, ya kumwangamiza mwanadamu, ukiwa kama wewe tabia yako utawatazama waliokushinda maisha, tambua kwamba wallahi umekwenda na maji. Maana tatizo hili, jambo hili litakufanya wewe kutokumtaja Allah, litakufanya wewe kutokumshukuru Allah, na litakufanya wewe kuziona hata kama ibada unazozifanya kwa Allah labda hazifai. Ndugu Waislamu, kumbe tuwatazame wale ambao mashaallah tunalingana nao, kwa sababu ukiwatazama hawa utakuwa ndani ya kheri iliyo kwanza. Ndugu Waislamu, wallahi muda uturuhusu hapo tulipo, na kuomba Allah tumtaki Allah msamaha kwa makosa tumemtendea subhanahu wa ta'ala, sababu Allah yeye ndiye mwingi wa huruma na ndiye mwingi wa kusamehe. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ba'd. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Allah kwa mara nyingine tena, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, khutba yetu ya leo ilikuwa ni arba'atun min alamati shaqawa, mambo manne ni katika alama za kumwangamiza mwanadamu. Ndugu Waislamu, ama jambo la nne tunaambia kwamba wanadharu ila man fawqaka fi din. Ndugu Waislamu, katika dunia tumeambia kwamba katika jambo la tatu ni mtu anakatwa na watazama wale ambao wanakayemshinda katika mapato.
Ama jambo la nne tunaambiwa kwamba Waislamu lenye kuangamiza ni mtu kuwatazama wale ambao anakao washinda unako upande wa dini. Masha Allah, manake mtu amekaa tu anatazama fulani, wallahi fulani hata msikitini simuonagi, lakini mashallah ninaswali alhamdulillah, tazama fulani, lakini yeye ibada zake mpaka Ijumaa, Ijumaa, Ijumaa mpaka Ijumaa, Muislamu labda Ramadhani mpaka Ramadhani, lakini wewe umekalia kuwatazama wale ambao unakao washinda kunako upande wa dini. Mashaallah, wewe unaswali swala tano usiku na mchana, alhamdulillah, na unafunga kila kheri, mashallah, wewe ni mwenye kuzifanya kheri, lakini unakaa watazama, tazama fulani, afadhali hata mimi yule hata swau mwenyewe mtihani anafunga na bado anafuta sigara. Tazama Waislamu, kuna kuhali ya dini Waislamu, unawatazama wale ambao unakawashinda imani upande wa dini, maanake unawashinda movement wa kufanya ibada, lakini kunako upande wa dunia unakalia kuwatazama wale ambao wanayekushinda pesa. Hebu tazame hali Waislamu, katika alama za kuangamiza, ikiwa kama wewe ni mtu wa ibada, kinachotakiwa kwako wewe, hebu watazame wale ambao unaohisi katika upande wa dini wanakushinda, manake wao wanafanya ibada masha Allah sana kuliko hata wewe. Ukiwatazama hawa watakutia moyo wa kuzifanya ibada na wewe nyingi kuliko hata wao. Ikiwa kama wewe utawatazama hawa unaowashinda ibada, labda ibada zao ni hohehahe, labda akija msikitini saa 6 hapatikani tena msikitini mpaka labda Ijumaa nyingine, labda akija msikitini labda Ramadhani hii hapatikaniki Ramadhani msikitini tena mpaka Ramadhani nyingine Waislamu. Lakini wewe masha Allah kila Ijumaa uko msikitini, zinapokuja labda mihadhara unakwenda kuwapokea mashehe na kadhalika, unatazama ni mtu wa kheri, lakini huyu Ikiwa kama wewe utatazama katika mtazamo kama huyu, wallahi itakunyima ubora wa kuzifanya ibada itakavyo kabisa, utakunyima maana utahisi ya kwamba hapa nilipo mimi ni bora zaidi kuliko yule. Utaona kwamba hapa nilipo pananifaa kabisa, lakini labda ibada zingine zitakuwa kwa afadhali mimi wangapi nawashinda. Na kauli za Waislamu wallahi zimejaa mjini kwetu sana, afadhali mimi mashallah fulani ndo kabisa bangi usiku na mchana, lakini mashallah mimi japokuwa ndo nazipiga, lakini nasali. Muislamu, Mtume anatuambia kwamba wallahi katika alama za kuangamizwa wanadamu wallahi mojawapo ndo hii, ukikalia kuwatazama unaowashinda juhudi kuna kwa upande wa dini, tambua kwamba wewe umekwenda na maji, maana ule uhuru wa kuzifanya ibada ipasavyo utakosekana. Kwa sababu gani? Utakalia tu hapa nilipo mimi pananitosha. Ndugu Muislamu, tambua kwamba wallahi katika alama za kuangamiza wanadamu basi na hii ni mojawapo Uislamu. Ndio maana kupitia maneno mazuri kama haya akatunukulia hadithi huu kigogo ambaye ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi, Aba Huraira, anatuambia kwamba Islam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimsikia Mtume sallam akisema kwamba undhuru undhuru man asfala minkum wala tanzuru ila man fawqakum. Mtume anasema kwamba ndugu Waislamu, mtazame yule ambaye yupo chini yenu kimaisha, mtazame yule ambaye yupo chini yako, wala tanzu, wala usimtazame yule ambaye kidogo yeye yupo juu. Maanake ikiwa kama wewe wallahi unataka kupata mauidha na unataka upate morali wa kufanya ibada, basi watazame wale ambao Waislamu unaowashinda maisha, na wala usiwatazame wale ambao wanaokushinda maisha. Maana ukiwatazama wale ambao wanashinda maisha, wallahi watakufanya wewe kuangamia na kuona ya kwamba unachokifanya wewe bado labda Allah anakuonea na kadhalika. Ndugu Muislamu, kuna mfano mmoja wa hikma. Watu wa hikma wanasema kwamba siku moja vijana wawili, kwa kumalizia hotuba yetu, walikwenda Waislamu katika hali ya matembezi. Mmoja kwa ndugu mtazamo Waislamu, walipofika mfano sehemu ambapo kuna majumba ya ajabu, nyumba Waislamu, ghorofa zimepandiana juu ya ghorofa nyingine Waislamu, wakatazama magari za kutisha, wanaingia ua kwa ua, tazama Waislamu, mtu ana neema za ajabu, gari za kutisha, gari manake imetoka leo, kesho mtu anayo. Mmoja kama ndugu yangu, hivi kweli ndugu yangu, tazama Waislamu, tazama ndugu yangu, hivi kweli kipindi ambacho Mungu alikuwa akiwagawia watu zimarosha, kuwapa watu hizi gari, mimi na wewe tulikuwa tuko wapi? Hivi kweli kwani Mungu na sisi hakutupa? Mfano kama huyu Waislamu, kana kwamba anaambia mwenzi wake, Allah alipokuwa anawagawia kuwapa hao matajiri, je, mimi na wewe hakutuona? Na kwa nini amewapa? Wasitazama hali kama hii. Huu ni mfano wa hikma Islam. Jamaa kwa ndugu yangu, usifanye hivyo, tambua kwamba Allah anampa amtakaye katika muda muwafaka. Mmoja mashallah, katika vijana wawili, mmoja alhamdulillah alikuwa ni kijana mashallah, kidogo amestafidi, anasikia darsa na anajua nini ambacho Allah anachofanya kwa waja wake Waislamu. Nikamwambia haya, kama umeona kwamba hili ndio jambo lizuri, basi nami nakuomba nishinikize twende sehemu moja Waislamu. Jamaa naye akamshinda, ni rafiki yake, akaondoka. Jamaa akampeleka hospitali Waislamu, akamwingiza sale ya kwanza hospitalini, sehemu ambapo Waislamu ni sehemu za maajali. Kama ndugu, mnaona mtu amekaa, wallahi Waislamu, mguu mmoja umekaa hewani, mguu mmoja hana. Upande mwingine Waislamu, watu wamechomeka, ukweli wa kuchomeka. Jamaa katazama, wamekwenda sehemu ambapo Waislamu, wallahi mtu ameumwa maradhi ya ajabu mpaka mwili umekwisha, amempeleka huko, amempeleka. Jamaa akamwambia, ndugu yangu, unasemaje na hapa? Mungu alipokuwa anagawa magonjwa kama haya, je, mimi na wewe tulikuwa tuko wapi? Sasa Muislamu, mfano wa hikma mzuri sana Muislamu. Jamaa akamwambia, wallahi kama kweli Allah ametunusuru na wewe tukapata magonjwa kama haya, na leo tuna afya nzuri masha Allah, kidogo tunacho lakini tunaridhika kwacho. Wallahi ndugu yangu, nashukuru sana kwa kuninusuru na kunionyesha mfano uliokuwa mzuri, ndugu Muislamu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, wallahi tushikamane na mambo manne haya. Ikiwa kama utashika ukweli wa kushika, wallahi utakuwa wewe umenusurika na maangamizi yake Allah tabaraka wa taala. Tambua kwamba Waislamu, ikiwa kama utaangamia au ukajikuta katika mambo manne haya, una moja miongoni mwa haya manne Waislamu, wallahi kaa chini, mrejee Mola wako na rekebika kwa Allah. Huenda katika hali ya kurekebika ikawa ni sababu kuipata shahada katika mwisho wa mauti yako. Ndugu Muislamu, kwa amri hii nimalizia hutuba nikisema kwamba inna Allaha yusalli ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Rada Allahu an al-khulafa al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ansat mubashirina bil janna wa anna ma'ahum bi karamika wa ihsanika ya akram al-akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ya muallim Ibrahim allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna. Rabbi allimna ma yanfa'una, Rabbi allimna ma yanfa'una, Rabbi allimna ma yanfa'una birahmatika rahimin. Qumu ila salatikum warhamkumullah wa aqimi salat.